Habari zenu. Hii ni Mbawizo Maarifa TV na leo tumekuja kuongelea suala la papai, kilimo cha papai. Na hii hapo unayoiona mbele yako ni papai ya kienyeji na imeshambuliwa na baadhi ya magonjwa kama unavyoona. Kama unavyoona hapo juu kuna magonjwa ya mabaka mabaka kwenye majani, yanakuwa kama combat ya jeshi hivi kidogo kama unavyoona. Na leo tutazungumzia jinsi ya kutibu magonjwa haya ambayo huwa yanaandama sana papai, hasa kipindi hiki cha mwezi wa 6. Na magonjwa haya yanasababishwa na ukungu wa baridi kama unavyoona hapo kwenye hizo majani za papai. Yeah. Lakini cha pili tutaongelea jinsi ya kupluni mpapai. Watu wengi wafahamu kwamba mpapai unatakiwa upluniwe kwa sababu kuna baadhi ya majani ambayo yanaitwa mavunde, mara nyingine yanakuwa yanafyonza sana mmea. Matokeo yake mpapai unaweza usitoe papai zilizokubwa na nzuri. Sasa kwa magonjwa haya yanayosababishwa na ukungu na majani kuwa na mabaka, dawa yake kubwa ambayo watu wengi wanapenda kuitumia ni Mati Power, Mati Power Plus. Ni dawa nzuri sana, ni dawa nzuri sana. Ukienda kwenye maduka ya Agrovet, maduka ya kilimo, ukiuliza Mati Power Plus utapewa. Inatibu sana ya magonjwa yanayosababisha ukungu na majani kuwa hivi. Lakini cha pili, kama nilivyosema, tutaenda kuongelea jinsi ya kupluni mpapai. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya kupluni mpapai. Jinsi ya kupluni mpapai. Na mpapai kama unavyoona tayari ushaanza kutoa maua au matunda yameanza kuona, ili hapa ni tunda, ili hapa ni tunda. Sasa majani yote yanayokuwa chini ya ayo sehemu ambazo matunda yameanza, majani yote haya hapa yanatakiwa yapluniwe. Kwa unakata, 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 unakata. Auzi, nipe hongera kidogo kwa kukata. Maana sio wote wana nguvu za kukata jani la mpapai. Usichukulie rahisi, kuna wengine wanakatia hadi shoka. Nakutania bwana. Ehe, na hili hapa pia unalikata, unalikata. Na angalia unapokata, usikate kwa kutumia mikono. Na hivi vidogo vidogo navyo vinasababisha sana maji kufyonzwa. Virutubisho vingi vinaenda kufyonzwa. Kuhakikisha unaviondoa. Unaviondoa isiwe kikwazo kwa mpapai kuendelea vema. Na ili hapa pia unakata. Na ili hapa pia unakata, au sio? Unakata hapo kama ulivyoona. Tunazunguka tena huku, tunaangalia la kukata. Ya, nafikiri mpaka hapo tumeupluni vizuri mpapai wetu, na tunaamini virutubisho vyote vitaenda huko. Na sikupiga dawa makusudi ili ibabuliwe na ili niweze kuja kukupa somo wewe ndugu mtazamaji uweze kuona jinsi ugonjwa unavyokuwa na dawa za kutumia. Na haya majani ambayo umeangusha hapa chini umeyakata, pia haya majani ni dawa. Ni dawa, ukiyakata unaweza ukayakusanya, ukayatwanga. Nitakuonyesha namna nyingine jinsi ya kuyafanya mpaka yanakuwa dawa na ukapiga mipapai yako michanga. Asante kwa kutazama, na usisite, kama umeipenda video hii, usisite kusubscribe hapo chini ili uweze kupata video zingine ambazo zitakuwa zinaelezea magonjwa mbalimbali na dawa zake. Asante.